Na kwa niaba ya watu wa Mount Kenya, Mheshimiwa Okiya Omtatah, tunataka tukushukuru. Siku ile tulikuwa na shida ya Rigathi Gachagua, wewe ulisimama na sisi na ulipiga kura ya kukataa Rigathi Gachagua atolewe kwa ofisi. Asante sana kwa niaba ya watu wetu.
Asante. Baba Askofu na mapadri na kanisa andalizi, familia ya ndugu wangu Kinyua na ndugu zangu wengine ambao tumekuja hapa kuombeleza, poleni sana. Tumekuja kumuaga ndugu wetu, mzee wetu ambaye ametuaga, na mimi hapa nimekuja na nimefurahi kuona kwamba hapa watu wameshaamua kwamba hakuna Zakayo tena, si ndio? Nimeona hiyo ni mzuri kwa sababu Kenya haitaingizwa kwenye shimo na Kenya ni moja. Penye mimi natoka eneo inaitwa Bumala, ni village. MCA anaitwa Pashmat Maina, ni Mkikuyu, na yeye ndio Mkikuyu peke yake area hiyo, lakini amechaguliwa kuongoza kama MCA. Na hiyo ni kutambua kwamba Wakenya tuko watu wamoja, ni mwenye na kufikiria kwamba atatenga kabila moja haitakubalika. Hakuna mwenye atatenga mwingine, lazima, lakini ukweli lazima utokee. Hii mambo imesemekana kwamba watu wataingia kwa wananchi wa Kenya bila kukaguliwa, hiyo ni ndoto. Mamlaka ya rais kusema kwamba huyu ndiye atakuwa Mkenya ama huyu atakuwa Mkenya, hapana. Katiba inataka watu wakaguliwe, ndio kwamba hii serikali imefuruga maisha ya wananchi wa Kenya na lazima ifurugwe. Hatutakubali miaka ingine 5 ya Bwana Ruto kwa sababu hajui kuendesha serikali. Ameleta ukabila, ameleta ubinafsi, ameleta maeneo, na akiongea ni kuchanganyisha watu. Juzi anajipiga kifua hata alisoma. Alisomea wapi? Nani aliona akisoma? Tumemuona juu ya magari kila siku. Alikuwa anasoma saa ngapi? Ha? Kenya, hii Kenya wajinga walikufa. Tunaelewana? Watu wako hai na kwenda mbele na maendeleo ndio tunataka. Serikali ambayo haithamini haki ya wananchi haina sababu ya kutawala. Pia hii ushuru ambayo imewekwa juu, huu mwaka umepita tumelipa shilingi trilioni 1.7 kulipa deni. Kwa hiyo pesa trilioni 1 imeenda kulipa interest, bilioni 7 peke yake imeenda kulipa ile madeni imekopwa. Na ukienda kwa vitabu utapata kwamba wamekopa pesa bila kupitia bunge. Bunge iliruhusu kwamba tukope shilingi bilioni 2.7, lakini wamekopa zaidi ya shilingi bilioni 9. Hiyo pesa ingine lazima watuambie walikopa na ilienda wapi. Mtu wa hapa hatalipa, mtu wa Busia hatalipa, mtu wa Mombasa hatalipa pesa ambayo haikumsaidia. Na nimefurahi ndugu zangu, mshaamua. Na sisi tutawafuata nyuma, vile mmeamua tutawafuata. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Asante sana Mheshimiwa Omtatah, seneta wetu wa kutoka Busia. Na seneta wa Busia, ukirudi huko kwenu Busia na urudi huko kwenu Western, ukipata nafasi ya kuongelesha watu wa kwenu, nataka ueleze tu kitu kidogo. Wakati mnakuta mtu anawaambia mulembe, mulembe swa, mulivaramu.